Inakuwa vipi? Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo bado ni mazito sana. Bado mambo ni mazito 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 sana kwenye issue ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu unaambiwa Mange Kimambi hapa ametuletea story bwana, imemuingiza mpaka Harmonize kwenye issue ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Harmonize ameweza pia kuingizwa ndani. Kwa sasa mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Jana niweza kukuletea kitu ambacho Mange Kimambi bwana aliweza kusema kuhusiana na Hamisa pamoja na Diamond Platnumz. Mange inavyoonekana ni kwamba alijitahidi kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anapewa zile document na Hamisa Mobetto za DNA ya Dylan, kama kweli Hamisa anajihakikishia kwamba au anaamini kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. So Mange Kimambi akazitaka zile document, lakini Hamisa akasema hana hizo document, zipo kwa lawyer. Unaona bwana, na Diamond pia hana hizo document, zipo kwa lawyer, kwa sababu wao walinyimwa hizo document za DNA wakihofiwa watakuja kuziposti kwenye mitandao yao ya kijamii. Sasa bwana, issue ambayo tena inaendelea sasa hivi ni kwamba Mange Kimambi amepata mtu ambaye anatokea kwenye upande wa Wasafi. Ni mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz, so haifahamiki sasa ni Esma Platnumz, ni Romy Jones au ni nani aliyepeleka hizi taarifa kwa Mange Kimambi. Unaona bwana, lakini Mange Kimambi anasema ameongea na huyo mtu kinagobaga na akamueleza mambo yote ambayo yanaendelea. Ndio maana nikakwambia katika kuongea kwao mpaka na Harmonize yumo kwenye hii issue ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kuhusiana na mtoto wao Dylan. Sasa Mange Kimambi ameanza kwa kumposti Diamond pamoja na Hamisa Mobetto na kusema kwamba kinachoendelea kati ya Hamisa na Diamond Platnumz juu ya Dylan. Anasema sasa someone from Diamond side anasema kaja kuniambia tatizo liko wapi kwenye issue ya DNA ya Dylan. Naona bwana kwamba kuna mtu ambaye ametokea upande wa Diamond Platnumz amekuja na kumwambia na kumweleza kila kitu kuhusiana na tatizo liko wapi kwenye issue ya DNA ya Dylan. I say issue ni very very complicated na ni ngumu sana kusema nani yuko right nani yuko right, kama Diamond ndo yuko right au Hamisa ndo yuko right. Ni ngumu mno, iko very complicated. Ni hivi, ni kweli kabisa, ukweli wa 100% DNA ya Dylan ilifanyika. Tena walienda wote watatu mkono kwa mkono mpaka Lancet Labs na DNA ikawa kweli imefanyika na ikatoka majibu kuwa Diamond Platnumz ni baba wa Dylan. Na baada ya ile DNA, Diamond Platnumz alijirudi completely kwa mtoto. Sasa nini kilichotokea? Diamond Platnumz akambadilikia mtoto. Anasema aliyeharibu ni Harmonize, aliyeharibu ni Harmonize na DNA yake ya Zuchu Konde. Tunakumbuka kuna kipindi ambapo Harmonize naye pia mambo ya DNA haya baada ya watu kuwa wamesema sema sana Harmonize hana kizazi, mtoto ametoa wapi, sijui nini nini, na kipindi hicho pia yuko na Sara. Sara tunakumbuka aliweza kuposti DNA results na yale majibu yakaonesha kwamba Harmonize sio mtoto, Harmonize sio baba mzazi wa Zuchu Konde. Lakini pia Harmonize naye akaja akathibitishia umma kwamba bwana yule mtoto ni wake kwa kuposti pia DNA results. Sasa ndo hiki hapa ambacho kimetokea, anasema kwamba kilichoharibu ni Harmonize na DNA yake ya Konde, ya Zuchu Konde. Harmonize aliposti DNA yake kutoka Lancet Labs, same same lab waliokwenda Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kwamba sehemu ambapo Harmonize alichukulia hiyo DNA yake ambayo aliposti ndo hiyo hiyo sehemu ambapo Diamond Platnumz pamoja na Hamisa walikwenda. Anasema DNA ikasema kuwa Zuu ni mwanae. Hapo manake kwa Harmonize baada ya kuposti yale majibu, DNA inasema kuwa Zuu ni mwanae. Baada ya pale Sara akaposti the same same DNA ikionyesha kuwa mtoto sio wa Konde. So huyu jamaa wa Wasafi anasema baada ya pale Diamond Platnumz akaanza kudauti matokeo ya Lancet Labs na kumwambia Hamisa wakafanya nchi nyingine. Kwa nini Sara amefanya Amefanya vipimo vya DNA kwenye sehemu ile ile ambapo Harmonize pia amefanya, lakini majibu yakaja tofauti, wakati watu ni wale wale, ni Harmonize pamoja na yule mtoto, lakini Sara akapewa majibu mengine, Harmonize akapewa majibu mengine. So huyu hapa anasema kwamba hapo ndipo Diamond Platnumz akaanza kudoubt majibu ya ile sehemu, kwamba kwa nini hii sehemu inatoa majibu mawili mawili. Sara ameposti majibu mengine, Harmonize ameposti majibu mengine, kuna nini? So na yeye Diamond Platnumz akaanza kudoubt ile sehemu kwamba inawezekana hawa jamaa wakawa na janja janja. Lakini pia kitu kingine mimi nimejiuliza tu hapa kwa haraka haraka, kwa nini Harmonize yeye majibu yake alipewa? Kwa nini wakina Diamond Platnumz pamoja na Hamisa wanyimwe majibu yake kwa lawyer? Unaona hapo pia ipo shida hapo. Kwamba Harmonize, Sara wote majibu walipewa mkono kwa mkono na wakaposti mpaka kwenye ma Instagram, wakagombana wakafanya nini, unaona bwana. Lakini Diamond Platnumz pamoja na Hamisa wao kesi iko kwa lawyer, yani majibu yale hawakupewa wao. Na hata karatasi zile hawakushika. Manake kwa sababu Mange Kimambi anakuambia Hamisa anasema hawakupewa hata nafasi ya kuzishika karatasi, walisomewa tu majibu. Kitu ambacho Diamond Platnumz hapa huyu jamaa ambaye amekuja kumpatia Mange umbea anasema kwamba hapo ndipo Diamond Platnumz akadauti matokeo ya Lancet Labs na kumwambia Hamisa wakafanya DNA nchi za nje. Hamisa akagoma kurudia DNA. Huyu jamaa alivyoniambia kwamba huyu jamaa alivyoniambia hivyo roho yangu ikapasuka, sababu hata Hamisa kaniambia vitu hivyo hivyo, kuwa Diamond Platnumz kamwambia haamini DNA za Bongo, anataka DNA ingine ya nchi za nje, ila hakuniambia kama amekataa kurudia DNA. So haya maelezo yamematch exactly. Naona bwana kwamba Hamisa Mobetto alimwambia Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz haamini DNA za Bongo, anataka tukarudie nchi za nje. Lakini Mange Kimambi anakuambia Hamisa yeye hakusema kuwa kwamba mimi nimekataa. Yeye tu alisema kwamba Diamond Platnumz amesema haamini DNA za Bongo, lakini kumbe Hamisa amekataa. Huyu mtu wa Wasafi ndo akaja akampasulia Mange Kimambi kwamba bwana Hamisa akakataa kufanya DNA kwa mara nyingine. Naona bwana Hamisa amekataa kufanya DNA kwa mara nyingine. So hapo anasema Mange Kimambi moyo wake ukapasuka kwamba kuna nini? Mbona Hamisa Mobetto anakataa kufanya DNA kwa mara nyingine kama kweli anaamini mtoto ni wa Diamond Platnumz? Mambo ni mazito kweli kweli, na mimi tu nikwambie kwamba kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nitaenda kukupatia part 2 ya hiki ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika, kwa sababu jumbe ni mrefu kweli kweli. Hapa najitahidi kwenda taratibu ili tuelewane vizuri kuhusiana na hii kesi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.